Wananchi wa kijiji cha Nyololo Njia Panda wataondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya kutokana na mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini Mendrad Kigola kuwathibitishia ukamilishaji wa zahanati hiyo iliyosuasua kwa kipindi kirefu. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara katika zahanati hiyo, Mendrad Kigola amesema tayari zahanati hiyo imekwisha kamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Hivyo wananchi wa kijiji cha Nyololo Njia Panda na vijiji jirani wategemea kupata huduma za afya katika zahanati hiyo kwa siku za hivi karibuni.
Kwa utendaji wa kazi nimeridhishwa kabisa 100%, ingawa bado kuna changamoto hatujamaliza kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Na mimi kama mbunge nilivyoona hivi, nakumbuka nileta bati 100 hapa za kusaidia kujenga kituo cha afya, lakini niwashukuru sana wananchi wa Nyololo kwa umoja wao, na tunategemea mwaka huu tuweze kuifungua. Na sasa hivi nadhani mganga mkuu, tunataka tumwambie mganga mkuu kwa sababu marekebisho yaliyobaki ni madogo sana, aanze kuandaa watumishi madaktari waje hapa, na ukizingatia kwamba hii zahanati haitibu watu wa Nyololo tu.
Diwani wa kata ya Nyololo Joas Kibiki amepongeza jitihada za mbunge huyo kwa kuipigania zahanati hiyo kukamilika sanjari na kuwaomba wananchi wa eneo hilo kuendelea kujitoa katika ujenzi ili kukamilisha lengo walilojiwekea.
Mbunge amechangia kweli, lakini mimi ni awamu ya kwanza katika udiwani wangu, hii zahanati nimeikuta. Lakini pia nishukuru mwenyekiti wa kijiji ambaye huwa anasimamia hapa maendeleo haya, tunakuwa pamoja. Kutokuwa pamoja kunaleta kutengana fulani, lakini saizi naona tuko vizuri. Kwa kweli mimi nawiwa kuwa na amani sasa kulingana na mheshimiwa mbunge anavyoniambia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hiki ameeleza namna ambavyo zahanati hiyo ilikwama kwa muda mrefu na kuhakikishia wananchi hao kuwa ndani ya muda mfupi kuanzia sasa tayari huduma zitaanza kutolewa.
Mimi nasema kwamba kituo hiki itakuwa ni mkombozi kweli kweli kwa wananchi wa Nyololo Njia Panda, kwani wananchi walio wengi walikuwa nafuata huduma hii muhimu zaidi ya kilomita 10. Lakini kufunguliwa kwa zahanati hii itakuwa ni mkombozi hasa kwa wananchi wa Nyololo Njia Panda. Mheshimiwa mbunge amechangia.
Mtazamaji, zahanati ya kijiji hiki cha Nyololo Njia Panda inataraji kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu, ikiwa ni juhudi za mbunge wa jimbo hili Mendrad Kigola akishirikiana na halmashauri ya wilaya Mufindi, wadau mbalimbali wa masuala ya afya na wananchi kwa ujumla. Shalom Robert, HabariKwanza, Mufindi.
Shule ya Sekondari Adonai iliyopo Mafinga, Iringa inakutangazia nafasi za masomo ya Preform 1 kwa mwaka 2019 kidato cha kwanza 2020 na kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Shule ni ya bweni mchanganyiko wavulana na wasichana. Shule imesajiliwa kwa namba S5026. Inafundisha masomo ya sanaa na sayansi. Ina maabara bora, inafanya vizuri kitaaluma, inamlea mtoto katika maadili na misingi ya Kikristo. Usaili wa Preform 1 utaanza tarehe 5 mwezi wa 10 2019. Masomo ya Preform 1 yataanza rasmi tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa mawasiliano 0754 610 186, 0756 704 520 na 0655 267 111 au tembelea tovuti yetu www.adonaisecondary.ac.tz. Karibu Adonai Secondary, the spring of knowledge.